Baadaye akafufuka Yesu, akalimaliza mwendo, mwendo akaumaliza, safari akamaliza, mizigo akamaliza, vita akamaliza. Pasaka hii, hata kama umebebeshwa laana, laana itakuachilia. Pasaka hii, hata kama umebebeshwa mawe, mawe itaondoka kwa mzigo wako, mawe itaondoka kwa mabega yako. Hata kama umebebeshwa vyote ambavyo amekubebesha, ninatangaza kuna vitu kupitia msalaba wewe utapona, kupitia msalaba wewe utainuliwa, kupitia msalaba wewe utafanikiwa, kupitia msalaba wewe utashinda. Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda mauti. Haleluya, haleluya, haleluya! Waliohangaisha Yesu, waliompiga Yesu, waliombebesha Yesu, wakamgongelea kwa msalaba, hawakujua itafika siku Yesu ataonekana. Hawakuelewa itafika siku Yesu atafufuka. Wewe nihangaishe tu, lakini iko siku nitatokelezea. Wacha kuhangaishe tu, lakini iko siku utatokelezea. Wacha wakutese tu, lakini iko siku utapumzika. Maandiko inaniambia baada ya msalaba vyote vikaisha. Pasaka ya leo ni ya mimi na wewe kubarikiwa, ni ya mimi na wewe kufunguliwa na kunenea unabii. Hapo uko, hapo umesimama, hapo umekaa, hata kama uko mbali, nikiwa nimeubeba msalaba, msalaba wa Bwana Yesu, kama vile alishinda mauti, kama vile alishinda jeneza, kama vile alishinda udongo, kama vile alishinda vumbi, rudia vumbi. Ninatangaza kwa maisha yako, ninatangaza kwa anga yako, ninatangaza kwa boma lenu, huu msalaba nimebeba ukakusaidia kushinda majaribu, ukakusaidia kushinda majaribu, ukakusaidia kushinda magonjwa. Kupitia msalaba shinda magonjwa yao, kupitia msalaba shinda aibu zao, kupitia msalaba shinda problemu zao, kupitia msalaba shinda mauti yao, kupitia msalaba shinda kesi zao, kupitia msalaba. Kuna watu watashangaa msalaba ambao Yesu alikuwa amewekwa juu, akatundukwa juu kwa msalaba, akagongolewa hapo na misumari inchi 6. Hiyo msalaba ilileta ushuhuda mpaka tunashuhudia leo Yesu alifufuka kwa ibada ya Pasaka. Shuhudia mkono wa Bwana, shuhudia mirako ya Bwana, shuhudia miujiza ya Bwana, shuhudia favor ya Bwana, shuhudia nyota ya Bwana, shuhudia grace ya Bwana, shuhudia upako wa Bwana kupitia msalaba. Wahubiri tutahubiri sana kupitia msalaba, waimbaji tutaimba sana kupitia msalaba, wamama mtazaa sana kupitia msalaba, wamama kuna operation kupitia msalaba. Yote alimaliza, yote alimaliza, yote alimaliza. Mungu wa mbinguni, yote alimaliza kupitia msalaba, kupitia msalaba. Herode alishangaa kupitia msalaba, Pilato alishangaa kupitia msalaba, wa Misri walishangaa kupitia msalaba, waganga watashangaa. Haleluya. Listen to me. Kwa msalaba wa Yesu, wacha kukaa hapo. Umekataa kuusongea msalaba wa Bwana. Wacha kukaa kwa boma lako tu, wacha kukaa kwa familia yako tu. Hapa ndio mauti inashindiwangwa hapa. Hapa ndio magonjwa inatowekanga, hapa ndio hiyo kansa inatowekanga, hapa ndio hiyo presha inatowekanga, hapa ndio hiyo kesi zote zinatowekanga, hapa ndio headquarter kuondoa uharibifu, hapa ndio headquarter kumaliza njaa na taabu. Ukiuguzwa Msalaba, ukiugusa msalaba tayari umegusa mafanikio. Ukiugusa msalaba tayari umegusa mema ya nchi. Ukigusa msalaba tayari unatafuna mema ya nchi. Ukigusa msalaba tayari unaona miracle. Ukigusa msalaba kwa msalaba Yesu akatenda mema, Yesu akafufuka, Yesu akafufuka, watu wakashangaa. Pasaka ya leo ninakuombea kwa mateso ya Yesu na kwa kifo cha Yesu. Bwana anasema, Bwana anasema bado mtatetewa, bado mtatetewa, bado mtainuliwa, bado mtaona mema, bado mtaona Injili, bado mtaona Kristo kupitia msalaba. Kuna watu watashangaa kupitia msalaba, wataenda viwango vingine kupitia msalaba. Msalaba wa Pasaka kuna kuinuliwa, msalaba wa Pasaka kuna mkono wa Bwana, msalaba pa yuko tu Pasaka. Piga Yesu makofi mazuri. Hey. Sikiza nikwambie, Pasaka. Praise the living God. Praise the living God. Yesu akiuliwa, haleluya. Yesu akifanya nini? Mungu ameekelea macho, anataka kuona, kupima akili ya hawa wa Misri inatoshanaje, akili ya hawa maadui inatoshanaje, akili ya hawa wazee inatoshanaje. Kuna vitu Mungu anaweza penda kuangalia, unawaza mpaka wapi, una reason mpaka wapi, unawaza mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanamhangaisha Yesu, hawajui kwamba Yesu atakuja fufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia msalaba na kwa kifo cha Yesu tunatolewa kwenye giza wa Kristo wa Israeli. Bwana asifiwe. Giza ambalo lilikuwa limetanda kwa maisha ya Mkristo, giza ambalo lilikuwa limetanda kwa nyumba ya Israeli, giza ambalo lilikuwa limetanda kwa nyumba yangu mimi na nyumba yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu Kristo.